Na mojawapo ni kuhusiana na bajeti yetu ya leo ambayo imesomwa na imewasilishwa leo bungeni na waziri wa fedha Henry Rotich. Bajeti hiyo bila shaka imeonekana kuimarisha baadhi ya sekta ambazo serikali ya Jubilee ilikuwa imeahidi itatekeleza. Na mojawapo ya sehemu ambazo zimepata fedha kubwa zaidi ni elimu na teknolojia, ambapo imepata donge la shilingi bilioni 130, ambapo kati ya fedha hizo ununuzi na ufanikishi wa mradi wa vipatakilishi katika shule za msingi umetengewa shilingi bilioni 53.2. Nyingine ni sekta ya afya ambapo imetengewa shilingi bilioni 31.6, ambapo ule mradi wa kina mama wajawazito kupokea huduma ya bure katika vituo vya afya ikitengewa shilingi bilioni 3.8. Na katika afya pia mitaa ya mabanda inatarajiwa kujengewa vituo vya afya katika miji mikuu nchini kupitia shilingi milioni 200. Na sekta nyingine ni uimarishaji wa miundo misingi ambayo imepokea shilingi bilioni 97.9, ambapo barabara na reli zinatarajiwa kuimarishwa ili kupunguza gharama ya usafiri nchini. Katika suala la kuhakikisha usalama wa chakula nchini, kilimo kimepokea shilingi bilioni 38.8 kufanikisha miradi ya unyunyuziaji maji mashamba na kilimo kwa jumla. Sekta nyingine ambayo imepata fedha kubwa zaidi ni usalama ambayo imepokea shilingi bilioni 67, jambo ambalo linaonekana kuimarisha sekta hiyo kutokana na ukosefu wa usalama katika miezi michache iliyopita. Na fedha hizi zinatarajiwa kufanikisha ununuzi wa vifaa vya usalama, magari ya polisi pamoja na mafunzo ya uchunguzi na utendakazi katika idara ya usalama. Na ili kuhakikisha kuwa mabadiliko katika idara ya mahakama yanaendelea kuimarika, hapa mahakama imetengewa shilingi bilioni 16.1. Bunge nalo limepata shilingi bilioni 19 za kufanikisha mradi wa kulipanua, haswa kutokana na kuwepo kwa bunge la taifa na la seneti katika mfumo mpya wa serikali. Wananchi walemavu na wazee hawajaachwa nyuma mara hii, manake walemavu wamepata shilingi milioni 452 huku wazee wakipata shilingi bilioni 3.2. Serikali pia inaonekana kuwa na lengo la kupambana na umaskini, kwani imetenga shilingi bilioni 13.4 kuhakikisha kuwa umaskini unaondolewa kabisa hapa nchini. Na katika ahadi ya kuhakikisha kuwa mfumo wa serikali za kaunti unatekelezwa, shilingi bilioni 210 zimetengewa serikali za kaunti.